Na Mungu hawezi kubariki ambacho hajakupa kufanya. Ndio maana tunaposema sasa tunakwenda kwenye mlima, ni kujenga madhabahu ndani yako. Madhabahu inajengwa na agizo la Mungu. Ndio maana nilikueleza kwamba wamwabuduo Mungu inawapasa wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake kile alichowaambia ndo kinajenga madhabahu yake. Kwa hiyo unakuwa unaabudu kwenye hiyo madhabahu kwa sababu ya kile ulichoambiwa. Okay. Kungekuwa na maana gani ya Musa kumwabudu Mungu bila kwenda alikoambiwa aende? Okay. Labda nina sieleweki katika jambo hili. Okay, ngoja nikupeleke Misri. Musa na wana wa Israeli wote walikuwa ni wateule, na kimsingi Musa alikuwa ni mcha Mungu toka mwanzo, lakini hakupewa uwezo wa kushinda dhidi ya askari wa Farao. Wakati fulani Biblia inasema alifanya hata majaribio ya kupigana na baadhi ya watu, akamuua hata Misri mmoja, na baadaye walipomwambia kwamba watamjulisha Farao habari hiyo, Musa alijipima uwezo wake akaona hawezi, alikimbia. Alikuwa na mcha Mungu, alikuwa na mwabudu Mungu, lakini hakuwa na neno linalokamilisha ibada yake. Uwepo wa Mungu kwako unakuja kwa neno, na Mungu anaposema na wewe unakamilisha ibada yako kuwa kweli. Mungu huwatokea wote wanaomwabudu. Hiyo ni kweli, kwa sababu anasema wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, kitabu cha Yohana 11. Alafu anasema na Mungu huwatafuta watu kama hao wamwabudu. Maanake anawatafuta, anawapata, akiwapata anawatokea. Ndio sababu hata wanafunzi walipokuwa na mabudu aliwatokea, akasema msiondoke Jerusalem hadi mtakapopokea ile nguvu. Unajua hiyo? Kwa hiyo hata Musa pamoja na ibada zake hakuwa na nguvu ya kushinda vita dhidi ya wale watu, kwa kuwa lilikuwa halijaja neno la kumpa hatua ya kuwa na ibada ya kweli, ibada ya Mungu alojifunua kwake, kumwabudu aliyejidhihirisha. Sasa baada ya kutokewa na Mungu kwenye mlima Horebu, Musa anarudi kwa Farao, anaanza kufanya mambo ambayo hayuko mtu katika familia yao amewahi kumwona anafanya. Anainua mikono juu na Mungu anaipiga Misri, anabwaga fimbo chini nayo inakuwa nyoka. Halikuwepo darasa alilowahi kusomea namna hiyo kutenda, lakini kwa kuwa Mungu anayemwabudu yuko pale mbele yake kwa lile neno, Musa alikuwa akielekezwa kila kitu katika kuabudu. Kwa hiyo kama unaabudu Mungu ambaye hajakutokea bado, basi unaabudu usichokijua. Mungu wetu tunayemwabudu tunamuona ndani yetu. Biblia inasema tunamjua kwa kuwa anakaa kwetu. Anasema watu wengi mambo ya rohoni hawayajui kwa sababu Mungu ni roho naye hayupo kwao, lakini kwa kuwa sisi anakaa ndani yetu, tunamuhisi, tunamsikia, tunamuona uwepo wake, tunajua yupo. Kwa hiyo unaabudu Mungu ambaye tayari amejidhihirisha kwa kusema na wewe kitu fulani, ndipo unaweza ukaanza kuona miujiza inafuatana na wewe. Hiyo ni hakika, na mtu yoyote asije akakudanganya kwamba uabudu tu kwamba yuko huko juu. Ndio maana mimi niliwahi kusema, nasema tena na nitasema tena tena na tena kwamba mimi siabudu Mungu wa wazungu wala wa mishonari, yule aliyeletwa na vitabu Na mwabudu Mungu alojifunua kwangu, ambaye inawezekana hata hao wamishonari waliomleta hawamjui, kwa sababu mimi siabudu Mungu wa kusimuliwa, naabudu Mungu aliojifunua kwenye maisha yangu. Anasema vitu na mimi, na nikiviapply vile vitu naona matukio ya kiungu. Sasa huwezi kusema hayuko, mimi namjua kwa kuwa yupo ndani yangu, anafanya kazi na mimi, na hivi amenituma kwako.